Na ni siku ambayo si siku mingi vile. Ni mchungaji alisema ya kwamba wakati kama huu kuna mtu ambaye asubuhi alikuwa anajitayarisha kwenda kanisani, lakini hakufika. Wacha hata ameamka vizuri kama sisi, naye hakufika mpaka kwa kanisa. Akisema ya kwamba kulingana na vile statistics huwaga inasema ya kwamba kila siku ya Ijumaa ama kila siku kuna kuwaga na watu kama 150 ambao huwaga wanaaga kwa sababu ya hali ambayo ni tofauti. Kuna wengine wanaaga sababu ya ajali, wengine wanaamka wanakosa, wanalala wanakosa kuamka, wengine kwa mambo ambayo ni tofauti tofauti. Lakini wewe umekuwa kwa hiyo miaka, na ni miaka mingi, ni masiku mingi sana. Hata ukiconvert miaka yako na masiku, inaweza kuwa masiku mingi sana ambayo umeishi, na unafaa kumshukuru Mungu. Kama vile John alikuwa anasema, nimewahi kuwa na experience kama hiyo. Wakati umeenda tu hivyo, gari inabigirika na unakosa sasa, ama unaomba mpaka maombi yako ya mwisho. Na nakumbuka kwa hiyo gari tulikuwa wanafunzi wa shule, na wakati sasa ikaacha njia, sasa ikaingia huko kwa shamba, na sasa si kwa tu mahali flat, mto ndio sasa ndio ile sasa ni mahali sasa gari lilad, mto ilikuwa karibu tu sana, ni kama kutoka hapa mpaka pale nje, sababu kulikuwa stiff hivi. Sasa wakati sisi kila mtu alitoka akaimagine ni wapi alikuwa anaenda pale, hakuna mtu, hata kila kitu ambao wengi wetu hata waliacha vitu kwa gari. Yaani anatoka ana imagine wapi angeenda, na gari tu imesimamishwa tu kwa miujiza tu, na hakuna mtu hata aliweza na hata kugwarwa. Ilisha vioo ikaisha ikabiri, hata unashangaa ulitokea wapi. Unashangaa hiyo gari kweli kuna mtu alikuwa hapo ndani. Wengine wakakuwa ni kama wamekuwa hawajui kwenye wako, hata wanapita tu barabara, magari zingine zikikuja unakuwa confused wakati umetoka kwa hiyo. Lakini tukamshukuru Mungu sababu hakuna kitu ambayo iliweza na kuhappen. Kwa hivyo ni jambo ambalo linakuwa la muhimu kujua kwamba hatuko hapa ama hauko hapo kwa nguvu zako. Bwana asifiwe. Mahali tumefika si kwa kuweza kwetu sana, si kwa kujizuia sana, si ati ni kwamba sisi tunajua sana. Ni Mungu ambaye huwaga anatuwezesha. Mungu tu huwaga anatuondolea, yani anatuondolea mambo yote ambayo ni mabaya, sababu sisi hata mengine hata hatuonagi, hata hatuwezi ona, sijui inakuwaga aje, lakini ni Mungu tu sababu ako na mipango mizuri na anataka tuende huko mbele, na anataka tushuhudie makuu yake, tuishi miaka mingi na tushuhudie na tufanye yale Mungu anataka tufanye. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ni la kumshukuru Mungu nalo. Siku ya leo singetaka tukae sana, sababu naona pia wakati wetu umeenda sana, na nashukuru Mungu sababu siku ya Jumapili wakati ambapo Mama Timo alikuwa anaongea kuhusu yale ambayo alikuwa anaongea, sijui ni kina nani wanaweza kumbuka yale mambo ambayo ama ile mistari, ni nani anaweza kumbuka ile one of the verses tuliweza na kusomewa Sunday? Joshua 1:20. Haya, kuna mistari mingi sana ambayo tuliweza kusomewa last Sunday kwa ibada. Exodus, kuna Genesis, tulisomewa mpaka Genesis. Ni mengi sana ambayo aliweza na tuliweza na kuguziwa. Na kuna moja ambayo, kuna mstari moja hata ndio nilikuwa naambia my wife, hata tukienda nikasema leo I think Mama Timo amehudumu na njia kubwa sana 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 sana, sababu mimi nilisikia tu nikaa nimebarikiwa sana, na nikasikia ni kama hiyo sermon ilikuwa pia yangu. Na ukisikia ni kama ilikuwa yako, uweka unajua ya kwamba Ilikuwa pia yako na umebarikiwa. Haikuwa ya huu mwingine, bali ilikuwa tu yako, na maisha inasonga na unajua kwamba wewe ndiye tu Mungu alikuwa ananenea. Hata wewe ukijirudisha hapo kando unasema hiyo ilikuwa yangu, unajua na yeye pia Mungu alikunenea na njia zako. Na kuna mstari pia Mama Timo alikuwa anaongea kuhusu hakuna kitu, yani hakuna kitu ambacho ni ngumu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ya kwamba Mungu huwaga anaona mambo yote. Na si ati ni kuna neno huwaga linasema ya kwamba yeye huwaga anaona ama anaweza taja mwaka ujao, na anajua mambo ya mwaka ujao, na anaweza yataja siku ya leo. Ama kwa ile sijui kuita, sijui naweza iongea aje hata na Kikuyu ama na Kiswahili, lakini hiyo verse inasema ya kwamba he declares the end from the beginning. Bwana asifiwe sana. It is only God who can declare the end of your life and also the end of the matter from the beginning. Kuanzia mahali sasa huko, huyu tu ni Mungu anaweza fanya hayo yote. So huyu Mungu anazidi na anasema ya kwamba nothing is too hard for me. Nothing. All things are even vitu zote ziko plain kwake. Sisi zote tuko uchi kwake. Na unakumbuka vile kanisa la, ukikumbuka yale makanisa saba ambayo huwaga tunaisoma katika kitabu cha Ufunuo, kila kanisa ilikuwa inaandikiwa mambo yake. Bwana asifiwe. Na kama kanisa la Efeso, kama unaweza soma hiyo story yote, vile makanisa, kila kanisa ya Efeso inaambiwa hivi. Kanisa la Makedonia ama kanisa hizo zote, hizo makanisa yote pale inaambiwa hivi. Inaambiwa hivi. Na kuna ingine pia hapo kwa kuna ingine ilikuwa inaambiwa ya kwamba sasa we unaona ni kama huu wa maana sana, lakini kwangu ni kama uko uchi. Na ni afadhali ujue Mungu, uache kuona ukijua mambo mingi, sababu mimi mbele yangu uko uchi. Ni kumaanisha kwamba yale yote ambayo huwaga tunafikiria, yale yote huwaga tunapanga, yale yote ambayo huwaga tunayo mambo mingi, sisi mbele yake Mungu, hata kama ametupatia authority ya kubadilisha maneno na kufanya maneno, sisi zote mbele yake huwaga tuko uchi. Bwana asifiwe. Na ni vizuri kujua hivyo na kujua kwamba hakuna kitu ambacho tunaweza fanya, hakuna mahali ambapo tunaweza enda, hakuna shimo tunaweza ingia, hakuna mahali ambapo tunaweza dhani tumeenda sana. Kama vile nani alifanya nani alifanya mtumishi wa Mungu huu mwenye alikuwa anaenda Nineve, Jona, alikuwa anafikiria akienda kwa hiyo meli atakuwa amejificha sana. Bado akapata Mungu yuko huko, na akakuwa ni hasara kubwa sana ambayo alileta kwa wale ambao walikuwa wanasafiri. Kila kitu ikarushwa kwa meli, ikarushwa kwa kila kitu ikarushwa kwa maji, sababu hiyo meli ilikuwa na kutingika kwingi sana. Wakadhani labda ni uzito ambayo inafanya ikue isiweze upepo usiweze kuipeleka ama kukue na mayumbayumbo, lakini haikuwa hivyo, sababu yeye tu ndiye alikuwa anatakikana mpaka dakika ya mwisho. Yeye tu ndiye alirushwa kwa mto na sasa kukatulia. Bwana asifiwe. Na wakati pia alirushwa kwa mto, naye alikuwa amegojewa na akamezwa na ile whale, na akaenda kutapikwa kwenye alikuwa tu anahitajika akue. So ni kumaanisha kwamba hakuna kitu ambacho tunaweza fanya, hakuna mahali ambapo tunaweza enda, hakuna lile ambalo hata kufikiria kwetu sana bila uwepo wa Mungu ama bila Mungu kujua. Bwana asifiwe sana. Na that's why hata nilikuwa nafurahi sana wakati Lewis hata alikuwa anashuhudia. Na unajua mambo mengine inakuwa ni kitu ambayo unaweza ona ni kama yani unasikia uko chini sana, ama unasikia ni kama sasa hapa umeachiliwa sana, ama unafika mahali sasa unaanza kushangaa sasa ni wapi sasa itakuwaje from here, ama kutoka hapa itakuwaje. Bwana asifiwe. Lakini ile ambayo ya kushangaza ni kwamba Mungu huweka tu anaona yale yote, anaona yale, unataka tu kujisumbua na nini? Ama anataka tu kuona imani yako. Bwana asifiwe. Ama anataka kuona vile unaweza kuwa, sababu yeye anatuahidi ya kwamba Yeye ni baba wetu ambaye huwaga anaweza tupatia kila kitu. Kama vile mtoto hawezi kukuomba kitu umpatie kitu kingine mbaya, yeye Mungu anakuanga hivyo. Na sometimes si ati ni vile Mungu huwaga anatuchukia sana. Ni vile Mungu anatakaga aone hiyo situation nyingine. Na hakuna mtu hajai kuwa kwa hiyo situation. Unashangaa sasa kutoka hapa next step itakuwaje? Itakuwa namna gani? Kama mimi nakumbuka kuna siku na nilikuwa tu nacheka wakati Lewis alikuwa anatoa hiyo shuhuda. Kuna siku nimetoka hapa, kuna mazishi ya rafiki yangu, baba yao alikuwa ameaga. So mimi sikuenda kuhudhuria mikutano ya ni lecturer hapa JKUAT. Sikuweza kuhudhuria hiyo mikutano. Nikajisikia leo lazima niende. Lazima leo niende. Tukaenda huko Matara. So ni wakati huu pesa ilikuwa inabadilishwa. Wakati hii noti mpya ile ambayo ilikuwa hapo zamani ilikuwa sasa inabadilishwa ikuwe sasa huwezi itumia. Mimi kwa gari sijui vile kuli happen nikapata niko na hiyo noti. Kakitu kutuka happen tu hapo na sikuwa na pesa nyingine. So na ndio mimi sasa huyo. Na nimeamua nitaenda. So vitu zika happen tu na nikakumbuka mahali nilikuwa nimepatiwa hiyo pesa. Naye sijui kama hakuwa anakumbuka, hakuwa anajua kama zimeisha. So ile unakuwaka na haraka haraka unaenda unapatiwa pesa mbaya. Unajua sasa vitu kama hiyo ndio ilikuwa imehappen. So mimi nikajipata na pesa ambayo haiwezi tumika. Na ndio mimi sasa naenda huko. Lakini nikasema lazima niende. Sababu lazima ningeenda kwa usiku, nimehudhuria hizo mikutano. Mimi sasa kwenda ikafika jioni sasa sijui vile hata siwezi kumbuka vile nilifika huko Matara huko juu. Na sasa siku ya kurudi sasa mimi masaa ya jioni jioni kurudi sasa hapo ndio mtu huwa anapatwa na stress. Jioni imefika. Uwezi, haujui, unaomba Mungu sasa hapa from his step. Nikapata na watu najuana nao, kila mtu amejaza gari. Sasa hapa mimi sasa nikasema sasa sijui itakuwaje. Kuna wakati Mungu ana, I mean unakuwa hapo kwa kona kabisa na unajua unakosa kujua sasa itakuwaje. Kesho uko na hiyo safari ama sasa hapo unahitaji hiyo miracle. Mimi vitu zingine huwa Mungu tu analeta tu vitu zake. Na watu wakaenda, magari zikaenda zikiwa mingi. Sasa hata wenye unaenda kuomba lift hakuna. Sasa unashangaa sasa hapa ni Mungu na ni wewe na Mungu tu. Na mimi sasa nikapanda matatu na sasa nikajua sasa sitaanza kuambia yule conductor ile story ambayo niko nayo. Sababu hii pesa ni haiwezi tumika. Nikashangaa vile nitamwambia. Nikapanda matatu. Na nikajua sasa tukifika hapa Thika, nikamwambia wakati sisi tulikuwa tunaondoka, nikamwambia wewe nifikishe Thika na sitakulipia hapa kwa hii gari. Usinirushe nje. Cause najua watu wengine wanakuwa tu na madharau. Wewe tukifika nitaenda kukusort tao. Na nikakuja tukakuja tukakuja, akaniambia ni wewe ni sawa, hata kalia kiti. Tukakuja. So sijui ili happen aje, wenye walikuwa tu kwa hiyo mazishi walikuwa wamejaa kwa hiyo gari. Cause ni wao walikuwa wamejaa kwa hiyo gari. So mtu akiwa pale nyuma akasema amelipia hao watu wote gari. Amesema amelipia hao watu wote gari. It was to me haikuwa kitu gumu hivyo, labda hao wengine walikuwa wanaona tu ni kitu gumu, ni kitu rahisi tu, but to me it was a miracle. Bwana asifiwe. To me now, not to others. I don't know the case of others. Sikutaka kujua hiyo kesi nyingine. Mama fulani hapo akasema, I think akatoa thao, akatoa ngiri moja. Na sababu walikuwa watu wengi colleagues wao wao kwa hiyo gari wote, akasema msilipe hiyo pesa. Akaambia dereva, akaambia makanga hesabu hao watu wote wenye wako hapo. Na lakini kuna wengine, kuna wengine walikuwa wamelipa lipa. So akasema wenye hajalipa nimelipa gari. So mimi kufika tu hata huyu jamaa alikuwa anacheka tu na hiyo ndio vitu ambao Mungu huwaga anafanya. Yaani umefika kwa kona sasa unashangaa itakuwaje? Cause mimi hiyo ndio ilikuwa tu gari ya mwisho. Nikapata, ilikuwa tu na hasikuwa na any otherwise. Nimeulizia ulizia tu nini kuangalia angalia wenye wanateremka sikupata. Hiyo ndio Mungu huwaga anafanya. Bwana asifiwe. So wakati Lewis alikuwa anatoa ushuhuda anasema vitu zingine tunaona ni kama za kawaida, lakini hazikuwa za kawaida. Mungu anakuja tu anakuokolea. Bwana asifiwe sana. Sasa wacheni tusome neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Nilikuwa tu natoa ushuhuda wangu na najua kwamba Mungu huwaga hajawahi na hatawahi tuachilia. Bwana asifiwe. Hata tuachilia mpaka tuaibike. Ati amekuachilia kabisa mpaka uaibike uende sasa kulala kwa wenyewe huko umekosa fare. Ama hajai na hata hatutaifika mahali kama hapo. Bwana asifiwe. Ile verse ambayo nataka tusome ni katika kitabu cha Warumi ama Romans. Romans chapter number 8 verse number 35. Na najua kwamba up to mahali tumefika, najua kila mmoja wetu amebarikiwa. Wakati tulipoingia na mlango, tulibarikiwa na praise and worship. Tumebarikiwa kwa kila kiwango ambacho tumeweza na kupitia. Tumebarikiwa kwa maushuhuda. Tumebarikiwa pia kila mahali, pia uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Kwa hivyo mimi maombi yangu na maombi yangu kabisa, na najua kwamba hiyo Mungu atatimiza pia wakati huu tumebarikiwa. Hata tukiweza kukaa dakika zingine 5 ama 10, already tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Na already roho zetu zimeweza na kuinuliwa, na roho zetu zimeweza na kuhudumiwa. Kwa hivyo neno linasema ya kwamba ni kitabu cha Warumi, na inasema ya kwamba nikianzia mstari wa 35, who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword? As it is written, for your sake we face death all the day long. We are considered as sheep to be slaughtered. No. In all these things we are more than conquerors through him who loved us. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Bwana asifiwe. Hiyo ndio mstari ambayo for the last ama hiyo wiki yote nimekuwa nikihudumiwa na hiyo verse. And I was praying God that when I stand here, may it even minister to you. Bwana asifiwe. May it minister to all of us. Sababu neno la Mungu linasema ya kwamba who will, ama ni nani huyu, ama ni nini hii ambayo itaweza na kututenganisha na upendo wa Mungu Baba. Na Paulo akazidi na kusema ya kwamba yeye anakuwa ama inaitagwaje, anahimizwa kana ingiuga atia na Gikuyu kiega, we nĩ araiguithio piũ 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 rĩ, kana nĩ ũraiguithio piũ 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 rĩ, ni gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩndigithũkania na wendo wa Mwathani. Mwathani agocwo mũno. Na Paulo anazidi na kusema ya kwamba neither even hata malaika hawatanitenganisha na upendo wa Mungu. Hata demons, mapepo mabaya na vitu mingi sana ambazo alikuwa anaelezea kwa hiyo verse, ambayo haiwezi, ambayo alikuwa anasema ya kwamba haitamtenganisha na upendo wa Mungu Baba. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo kuna mambo mingi sana unaweza kuwa nayo ama tunaweza kuwa tukipitia ndani yake. Hata akasema si kuwa na kukosa chakula, si kwenda uchi, si kuwa na ama kutishiwa na mpaka bunduki, si kuwa yani yale yote ambayo tunaweza sema ambayo huwaga tunapatana nayo kwa hii maisha. Na mimi swali langu je, ni kuwa nini hii ambayo itakutenganisha na upendo wa Mungu? Nini hii ambayo itakutenganisha na Yesu Kristo? Huwaga tunapitia pia kuteswa. Huwaga tunapitia pia kuweza na kufanyika, kurejectiwa, kukosa pia hiyo kama ile ambayo ni hali ya maisha, na unapata uko na opportunity ya kufanya mambo mabaya. Wakati saa hiyo unapata uko na njaa, wacha tuseme yani uko na njaa ama uko na hamu ama uko na hitaji fulani, ama unapata chakula ndio hii ama sukari ndio hii, na saa hiyo kwako ama huna, ama yale majaribu huwaga yanakuja, niseme na hiyo na in short term, I mean nitake kubreak hiyo. Hayo majaribu huwaga yanakuja na tumewahi patana nayo. Sijui kama ni mimi nimewahi patana nayo tu peke yangu. Unaingia kwa gari, unapata ulikuwa na mimi si mara moja ama mbili. By the way, I think mimi kwa hiyo majaribio ndio mimi kama naweza huwaga inaletwa kwangu sana. Unaingia kwa gari unapata hujalipishwa. Na sio ile hesabu ulikuwa unafanya, ulikuwa umefanyia hiyo 100 hesabu na already amelipisha, amekupita. Sasa unashangaa hii sasa 50 niweke credit niende nifanye aje ama niweke ya kurudi jioni. Majaribu ambayo huwaga inakuja katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Na huwaga yanakuja in so many forms. Lakini Paulo anaulizaje, ni nini hii ambayo itatutenganisha na upendo wa Yesu Kristo? Ama nataka kumaanisha namna gani? Sababu wakati ambapo hautalipa hiyo 100, ama wakati umepata hiyo nafasi ya kukosa kufanya hilo jambo ambalo, ama umekosa kupita huo mtihani. Sababu mitihani huwa tunaletewa ya aina mingi sana. Bwana asifiwe. Wewe ndio unajua ile mitihani ambayo huwa unaletewa. Kuna mitihani ambayo inakujaga ikiwa painful. Kuna ingine inakujaga ikiwa iko sugar coated. Imepakwa mpaka rangi, imepakwa mpaka madoido, imepakwa mpaka madoido zingine. Huwezi ona kama ni majaribio. Bwana asifiwe. Huwezi ona kama ni majaribio. Yaani inakuja ina form, inakuja in a way that huwezi ihepa ama huwezi iepuka. Wewe ndio unajua hayo majaribio yote. Lakini siku ya leo nataka kukuulizaje, ni nini hii ambayo itafanya ama itakutenganisha na upendo wa Yesu Kristo? Sababu already tukianguka kwa hayo majaribu, huwaga tumeanguka kwa upendo wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa Paulo anaendelea na kusema ya kwamba if all hiyo yote wewe yenye unajua kwa akili zako na kwa nini zako, kama haitaweza na kukutenganisha na upendo wa Yesu Kristo, kama si pesa itaweza kukutenganisha, kama si marafiki ambao wataweza kukutenganisha, kama sio kazi ambayo unafanya ambayo itakutenganisha na upendo wa Yesu Kristo. Na upendo wa Yesu Kristo ni kumaanisha ya kwamba umekuwa askari wake ambayo amesimama imara. Si askari ya kwamba tunaona kama juzi tumeona unajua vitu zingine huwa zina happen tu kwa hii dunia ama kwa hii Kenya ama kwa hii maisha ambayo huwa tuko nayo. Unasikia kwamba hii impeachment ya governor, yeye amefikiria kwamba amebeba watu wote. Mlithi anaonaka akifuata hiyo story sana. Anabeba watu wote, anaenda wasivote. Only kupata ya kwamba pia wakiwa huko wakikula na wakikunywa wamevote. Na already wamevote against yeye na wako na yeye. Unajua kuna vitu zingine ambazo huwa hazieleweki. Nataka kumaanisha namna gani? Wewe ni nini hii unaona ya kwamba imekuja katikati yako na Mungu ambayo inaonekana iko sawa machoni pako, lakini kwa Mungu haiko, yani position yako na Mungu itakuangusha. Ni nini hiyo? Unadhani iko pande yako, lakini pande ya Mungu sio, sio pande ambayo ama sio kitu ambayo inafurahisha Mungu. Bwana asifiwe sana. Umewahi jipata uko katika mapenzi ya mwanadamu sana kuliko mapenzi ya Mungu? Na anauliza aje, kama hiyo haikufanya uanguke kwa mitihani, kama kukaa njaa haikufanya uanguke kwa mtihani, na unajua wakati uko njaa ndio huwaga unapata mambo mingi sana. Wakati uko tu hivyo idle, ama wakati mambo huwaga ina happen tu ndio unapatanga hiyo nafasi. Siku ya leo Paulo anatuulizaje, ni nini hii ambayo itaweza kututenganisha na upendo wa Yesu Kristo? Kama si kuogopa sana hate or debt, Kwenda chini sana ama kwenda juu sana. Anaelezea hapo kama si inaitagwaje, kama si pia sword, kama si kwenda uchi, kama si yani, yote yanaelezea, yote yanaelezea. Na kama sio hiyo yote itakuangusha, jua ya kwamba wewe ni zaidi ya mshindi. Bwana asifiwe sana. And that's why huwaga tunaambiwa kwamba we are more than conquerors. Amen. Si ya kwamba sisi hatupendi pesa, si ya kwamba wewe huwezi penda pesa, huwezi kosa kupenda pesa. No, unaipenda sana. Si ya kwamba wewe huwezi penda possessions, unaipenda sana, lakini inakuja in other forms. Inakuja in another door, unaambiwa 1 2 3 4. Si ya kwamba vitu zingine haziwezi kupata kama wale wengine, no. Lakini jua ya kwamba huo labda ni mtihani umewekewa, na huo mtihani kama utaweza kupita, kama utasimama imara na useme ya kwamba unajua sometimes sisi wa Kristo huwa tuko na pande mbili, tuko mguu moja huku na mguu moja ingine huku. Kama kezio nimewaambia ya huyo governor, unaona wako pande hii wanakura, lakini the other side wana vote. So huwezi jua ni nani hakuvote, ni nani hakufanya nini. Kwa ufalme wa Mungu, wacheni tusikue the other side unakulia, the other side tunasifu Mungu. Bwana asifiwe. The other side tunafanya hivi, ikifika ni the other side tunafanya hivi. Hiyo ni kuwa double standard. Na ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba we are more than conquerors. Amen. If there is nothing, if there is nothing, if haukupata, haukurudisha hiyo, ulirudishiwa change mingi sana, na if haukuwa tempted kuiweka kwa mfuko, you are more than a conqueror. Bwana asifiwe. If ulipita huo mtihani, you are more than a conqueror in Christ Jesus. Bwana asifiwe sana. If ulijua yale ulijua na ukafanya yale ulifanya ambayo iliweza na kufurahisha Mungu, you are more than a conqueror. Bwana asifiwe sana. Na ama ujumbe wangu nataka kuwaulizaje, ni nini hiyo ambayo imekuwa ngumu sana kwa maisha yako, ambayo inakufinyilia kwa kona isifanye wewe kuwa mshindi? Ni nini hiyo ambayo unaiona ama umewekewa pressure sana, ama ni nini hiyo ambayo imekupush ambayo utaona ikiwa ni kama jaribio? Ni nini hiyo? Paulo anasema, anauliza nikimalizia, ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Mbona asifiwe sana. Ningetaka ujiulize kwa kifupi sana, kama umeweza kushindana hayo yote, na najua majaribu yatakuja kila siku, kila wakati. Itakuja wakati, kila wakati, kila lisaa. Itakuja kila wakati, kila lisaa. Kwa nyumba yako wenye wameolewa itakuja. Kwa pia biashara zako, kwa wenye wameajiriwa itakuja, kwa wenye wameajiri itakuja, kwa wenye wako barabarani itakuja, kwa wenye sijui watafanya nini itakuja. Lazima itakuja hayo majaribio. Kama jana kuna rafiki mwingine hapo tulikuwa tunaongea na yeye, ananiambia walikuwa hapo Mombasa Road. Gari ya matatu tu ikakuwa na majaribio ya kutoka kuhepa hepa hivi, mtu anahuaga na hepa hepa hivi, ku overlap, na ika overlap. Sasa wakati ilishindwa na kupita mahali, sasa ingia kwa laini yake, unaona sasa hiyo ni majaribio. Kumbe huyu mwenye anafanya nini, au walikuwa ni askari, na huyu makanga akaanza kuwatusi ati hawampatii line. Majaribu huwa inakuja na aina mingi sana. Imetoka all the way Mombasa Road, imetoka kama imeoverlap. Sasa wakati naona ile ingine inakuja ikaingia changu vu. You know what happened? Huyu akaanza kutusi hawa sababu amekataa kuwapatia hiyo nafasi tu. Na akakataa kuwapatia sababu wao wako kwa laini yake. Makanga akaanza kuwatusi. Akatoka gari akaanza kukanyaga bonnet hivi. Majaribio huwa inakuja na aina mingi sana. Na hajui ni kina nani wako kwa hiyo gari. Hawa akawapatia. Wakasimama tu. Dereva wa matatu akaingia. Kondakta tu anatusiana. Lakini hawakugojewa wafike na hapo mbele.
Waligoja, wamepata wamegojewa. Hao walipiga tu simu. Waligoja wamegojewa na hapo. Ile vita walipatiwa sababu wao walikuwa CID. Mpaka wao wa abiria walikuwa tu, kila mtu hakufika kwenye alikuwa anaenda, alitoroka tu. Kila mtu alikuwa anaenda na njia zake. Walitoroka mpaka biduki na zikashutiwa juu. Sasa majaribu huwa inakuja na aina mingi sana. So hawa hawakushindana, so hawakuwa zaidi ya washindi. Mbona asifiwe sana. Sijui ni nini hiyo, haujakuwa zaidi ya mshindi na umeaibika tu along the way. Mbona asifiwe? Sababu ya kukosa mambo zingine za kuvumilia. Kuoverlap tu. Leo hizi anajua hii story yeye na dereva akiwa anajiona. Anajua kazi story tu. Unaona tu mtu amekuja tu amekutusi. Unaona tu kwa barabara mtu amekuja tu all the way. Amekutusi. Mwingine tu anaweka loud volume tu kwa gari. Anaambiwa azime, anasema SMS only tu. Kwa hiyo gari yangu. Akakataa hizi matatu tunakuwa nazo ni za aina mingi sana mreithi. Hizi public service ni vitu mingi sana. Ama umepata umetusi wewe makanga. Si wacha hata wewe mwenyewe unakosa, unapata umetusi makanga. Unamwambia azime redio na anakataa. Unajua naye kichwa yake iko sijui iko wapi. Sasa mnaanza matusi. Unaweza hesabiwa wewe ni zaidi ya mshindi kweli? Unaenda kwa soko unapata line sijui unaanza vitu kama hizo ndizo naongea juu yake. Na wacha nikwambie, wakati utashindana ama wakati tu utaongea mambo ya ambayo ni ya ufalme, ama wakati hata watakurudishia na unyamaze ndi. Hata sometimes wao tunaenda na my wife. Tunapatana kaka tu na mambo zingine huko na huko na huko na huko. So mimi najua hapa hii ni majaribio niongee. Ama anajua pia yeye anajaribiwa tu aongee vibaya. Mimi namwambia you just keep quiet. Let us go. Just keep quiet. Sababu hii ni jaribio inakuja uongee vibaya. Uongee vibaya ama ni ongee vibaya. Let us just go. For the sake of our peace. So we count ourselves more than conquerors. Amen? So how many times have you counted yourself as a more than a conqueror? Ama ni mara ngapi? Na kutoka hii mwezi ama kutoka leo nataka ujihesabu wewe ni zaidi ya mshindi, sababu ya yale mambo ambayo itakuwa ikikuja. Bwana asifiwe sana. Na nikimalizia, Paulo hapo alikuwa anasema aje? For your sake we face death all the day long. Kifo, mpaka kifo tunaiface. We are considered as sheep to be slaughtered. Na unajua wakati unahesabiwa kama kondoo ambaye anaenda kuchinjwa, ni mambo gani ambayo hujavumilia? Ni mambo mingi ambayo mingi sana umesikia na masikio yako, zingine hata hutaki kusikia tena. Because we bear the mark of Christ. Bwana asifiwe sana. Vitu zingine zina happen sababu sisi we bear that, ama tuko na hiyo alama ya Yesu Kristo. Tuko na alama ya damu. Na sana sana sisi ndio tunapatanaga hiyo na Jona. Unapataka tu majaribio tu, ile tu majaribio unapatanaga tu nayo. Na siku nyingine hata tukaenda na mke wangu pale, ilikuwa like 3 weeks ago. Tukaenda tukitoka church, tukaenda na watoto, tukafikiria waende wakule pale. Sasa waiter akakuja akanimwagilia, I think akanimwagilia nini kwa nguo zangu zote. Sijui from nowhere. Nimetoka tu kwa ibada. Tukiwa hapo tunagojea, I think ni chips walikuwa tunawanunulia. Tumekaa hapo chini. Nimetoka tu kuhubiri church like 4 weeks ago. I think mimi sikujua kwenye kisanga tu ilitoka. Waiter sijui hakuwa amefunika vizuri. Sasa kuenda kufanya nini? Yote mimi kanimwagilia nguo yangu yote, nini yangu yote. I think alikuwa anajaza. So yote ikamwagika hapo, mimi nikachafuka na tomato sauce. Na akaenda, hata hakusema pole. Hata hakuassume kuna kitu amefanya. So nikaambia my wife, hii sometimes na ni karibu kuanguka majaribu, kama ni wewe haungekuwa hapa the other way round. So kama hungekuwa. So mimi nikaharakisha kuchemka kichwa. Sasa na assume kama hatungekuwa na wife ingekuwa story nyingine. Lakini nasahau kuwa niko na Mungu kila wakati wote. Si ati niko na mke wangu kila wakati. Tuko na yeye tuki kwa dakika chache. Na nikasikia vibaya sana. Akakaa like 10 minutes. Kama hajakuja hata kupanguza hapo, au akajichafua pia. It was ile Hata wengine walikuwa tu wanatutazama. Tukakuja, hata nikasikia tu vibaya sana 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 sana, na life tu ikaendelea. So later, much later ndio nakuja kurealize it was just a temptation. Niongee vibaya na nikuwe sio zaidi ya mshindi. Nikose hata kuhubiria huyu msichana, nikose kumwambia hata hiyo tu just a mistake, na nimwambie life na ni hivyo, na just na zaidi, na pia hata nimwachie tip hata kama ni ya 50, na kesho nirudi hapo na nimhubirie. Yaani nikakosa kuona hiyo kama ingekuwa nafasi mzuri sana ya ku reach out kwa huyu msichana. Lakini mimi naona a careless lady. Mimi naona kitu mbaya. Hata karibu hata huwa tumewahi patwa na vitu zingine huwa tunaongea huko nje. Na most of us jona huwa tunaongea. Kama unanifanyia hivyo utapata bibi bwana kweli? Vitu zingine, eh? Na huwa ziko, unaanguka kwa majaribu. Sometimes we feel to kufunguka macho tuone it's an opportunity even to preach Christ. Bwana asifiwe. Na tunaanguka flat, tunaanguka chini kabisa, na kwa hiyo Mungu hapatiwi sifa. So my prayer this morning ni kwamba how many times, ama ni mara ngapi umewahi patana na nafasi ya kumhubiri Kristo, ama ni mara ngapi umewahi patana na nafasi ya kusimamilia ufalme? Ni mara ngapi ambayo umewahi patana na hiyo jaribu na unasimama imara na unasema ya kwamba mimi kwa hii mambo yote I want to preach Christ. Kwa hii mambo yote nataka wajue mimi si mtu vile walikuwa naongea ama vile walikuwa nafikiria. Ni mara mingi sana. Kwa hivyo nikakuuliza aje? No, in all these things we are more than conquerors. Kwa hayo yote kama utaweza na kutomboa ukiwa mshindi, wewe ni zaidi ya mshindi. Bwana asifiwe sana. And it is my prayer also to me, sababu vitu zingine huwa zinakuja kwa maisha yetu kila siku, kila time, nikuwe zaidi ya mshindi. Na pia wewe jiulize, pia wewe unataka kuwa zaidi ya mshindi? Bwana asifiwe sana. Unataka kuwa zaidi ya mshindi kwa kila hali. Unaweza kosa kufanya hivyo sababu mke wako hayuko, ama sababu bwana wako hayuko, ama sababu mzazi hayuko, ama sababu hizo vitu zote, lakini uko na Yesu Kristo kila wakati. Na nikimalizia hapa, Paulo alikuwa anasema aje? For I am convinced. Mimi naweza kusawishishwa kabisa. Yaani hiyo kitu inanikura kabisa ndani yangu. Neither death, hata si kukufa, wacha hata mambo mengine, si kukufa. No life, no angels, hata malaika, no demons. By the way, mpaka hao wanaita aje? Demons tunaweza ita na Kikuyu mzuri aje? Daimono. Ona kwenda aria makoragwo marĩ arũrũ piũ, iria ndũrũ piũ, ũrĩa mena hizo. No demons, neither the present nor the future, nor any powers, ama nguvu zozote zile za nguvu. Unajua kuna nguvu zingine zozote zile, kuna manguvu zingine huwa hawizi zina, hiyo tu unajua kuna nguvu zingine powers, kuna hizo nguvu zingine za shetani, kuna nguvu za giza, kuna nguvu za nitakuaje, nguvu zingine mingi sana ambazo ma strongholds ambazo ni mingi. Paulo anazidi kusema ya kwamba neither height nor depth, either ni hata kuwe juu sana, hata ogopa, hata kuwe juu sana, hata kuwe huko chini sana, no anything else in all creation, ambayo yote ambayo imeumbwa ama iko kwa hii dunia, will be able to separate us, not even me. Alikuwa anasema us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Bwana asifiwe sana. So that is my prayer, ama hiyo ndio ombi langu, sababu huwa tunapatana sana sana kwa hii msimu ambayo tunaelekea wa Krismasi. Kuna mambo mingi sana ambayo huwa tutapatana nayo kwa barabara, kwa manyumbani kwetu, kwa maisha yetu nyumbani, uko kote. Huu msimu tutapatana na mambo mingi sana. Tutapatana na mambo mingi sana. Lakini mi naomba ikue tutakuwa zaidi ya washindi. Bwana asifiwe sana. Kwa kila hali itakuwa zaidi ya washindi. Itakuwa zaidi ya washindi. Bwana asifiwe. Tutakuwa zaidi ya washindi, utakuwa zaidi ya mshindi kwa kila hali. Hata huu msimu ukipita utakuwa zaidi ya mshindi.
Hata hilo jambo likikuja katika maisha yako, utakuwa zaidi ya mshindi. Hautasikia kama uko cheated ukifanya jambo fulani. Hautasikia ni kama uko, kama kuna kitu, kama kuna mtu unataka kupatia favor. Nataka tukue zaidi ya washindi. Neno la Mungu limesema hivyo ya kwamba kama tutafanya hayo yote, ni hayo yote, kama tutafanya hayo yote, hayo yote. Paulo akasema hata yeye haoni kama hata kwenda uchi itamfanya kuwa hata kama haoni njaa, hata sijui haoni nini. Na pia hiyo ni maombi yangu. Hata kama utamwagiwa tomato sauce kwa hoteli, hata kama utaitisha maji uletewe maji ulikuwa unaitisha warm, unaletewa maji baridi ya fridge, hiyo isifanye ukasirike sana. Labda ni nafasi Mungu amekupatia ya kutangaza injili. Bwana asifiwe sana. Yale yote ambayo yatakuja, wacheni tukue zaidi ya washindi. Bwana asifiwe sana. Hata kutusiwa utatusiwa na huko nje. Bwana asifiwe sana. Mambo mingi utayasikia. Mambo mingi sana. Tunataka na maifu huko, hata huko kutembea tembea. Mambo mingi sana. Mambo mingi, lakini hayo yote ni nafasi tu ya kufanya pia wajue kuna Kristo na kunaye yule ambaye ako ndani yako, ambaye ni mshindi, na pia wewe ni mshindi sababu unakaa tu kama yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tukielekea katika hiyo msimu ambayo tumepita jana, hii msimu ambayo tumeanza, kuna mambo mingi sana itakuja, lakini mimi nimewatakia ama nimeomba na ni maombi yangu ya kwamba pia yangu mimi nikiwe zaidi ya mshindi. Nisikuwe na jambo lolote. Kama Mama Timo sasa anajenga huko, najua mambo amepatana nayo mingi sana. Najua amepatana na mambo mingi sana ya kumuruma kichwa. Mafundi wanamuuma kichwa. Mambo mingi sana Jona, unajua. Kwa hiyo harakati unaletewa vitu zingine ambazo huku unataka. Vitu mingi sana kwa hii safari. Lakini sisi ni zaidi ya washi. Sababu hakuna ambalo, hakuna lolote lile, hakuna mtihani ambao sisi tutaanguka. Hakuna jaribu ambalo sisi tutaanguka. Hata ikiwe kama iko namna gani, sisi hatutaanguka. Hata kama hiyo jambo ikuwe namna gani, sisi hatutaanguka. Sababu sisi ni zaidi ya washindi na tuko na Yesu Kristo ambaye alishinda na ako ndani yetu. Akashinda mpaka kifo na huko kwa shetani, akashinda mpaka mambo yote, akashinda majaribio yote yale shetani alikuwa anamletea. Akamwambia hata niabudu nikupatie hii mambo yote, nifanyie haya yote, nikufanyie haya, nikufanye ukuwe mfalme, hizo vitu zote, na akashindana. Na sasa ako ndani yetu. Kwa hivyo hiyo ndio maombi yangu, sababu yeye ako ndani yetu na sisi tutazidi kuwa washindi na washindi na washindi na washindi kabisa kabisa kabisa, na tutakuwa zaidi, more than conquerors. We will be more than conquerors. Bwana asifiwe sana. Na ufalme wa Mungu hautabaki kuwa vile, na tutabaki kuwa watu ambao ni watu ambao wamewakilisha ufalme wa Mungu. Na Mungu atubariki sana, na Mungu azidi na kutupa hiyo grace na kutupa hiyo peace na kutupa hiyo hekima, sana sana hekima ya vile hata tunaongea na vile vile tuna behave na vile ambavyo vyote tutaweza na kumwakilisha huu mfalme ambao ni mfalme wa wafalme, na najua kwamba tutabarikiwa. Kwa hivyo mbarikiweni sana na tuzidi pia kuwa zaidi ya washindi. Bwana asifiwe sana. Na najua kwamba hayo yote Mungu atatimiza, sababu hakuna kitu chochote kile kitatutenganisha na upendo wa Mungu Yesu Kristo. Hakuna kitu chochote kile, hata kama ni mauti, hata kama ni kwenda njaa, hata kama ni kwenda uchi, hata kama ni nini kwa ile ambayo unafikiria, hata kama ni marafiki, hata kama ni pesa, hata kama ni sijui ni nini, haitaweza kututenganisha na upendo wa Yesu Kristo. Na tubarikiweni sana. Amen, amen. Nitaalika Mama Tim aweze kuja na ili aweze kumalizia, na tutabarikiwa sana sana.